Penzi la Mfungwa sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Zabron akiwa ametoka kuchoma nyumba, lakini akiwa katika umbo la mzee Ngurumo, akiwa anatembea bila wasiwasi, alikutana na wazee wawili ambapo akiwepo ni Ngurumo wa Arisia na mwenyekiti wa kijiji. Je, nini kilitokea walipokutana? Usiwe na shaka, hii ni sehemu ya tatu, majibu utayapata. Cha kuzingatia ni kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Alex wa Milazo, na unaweza kuwasiliana kwa nambari yake 0689 092 982. Mimi ni Director Owen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Nambari yetu ni 0677 062 012. Kupitia nambari hizo unaweza kumcheki mtunzi au ukatucheki Simulizi Mix kuweza kupata simulizi hii kupitia WhatsApp na kwa haraka zaidi. Lakini utaendelea kuipata pia kama kawaida kupitia YouTube channel yetu hii ya Simulizi Mix. Tukiwa tunaendelea, hakikisha umelike na usiache kucomment tukiendelea kusikiliza simulizi hii, na mwisho kabisa usahau kushare ili watu wengi waendelee kufurahia simulizi zetu nzuri kama jinsi unavyofurahia wewe. Hii ni sehemu ya tatu. Lakini kabla Zabron hajawafikia wazee hao, Machale alimcheza. Bila kuchelewa akajibadilisha akawa katika sura yake ya kawaida na kisha akapotea maeneo hayo ambapo mzee Ngurumo na mwenyekiti walipofika eneo lile alilopotea kamwe hawakuweza kumwona. Zaidi walijikuta wakihisi joto ambalo nalo hawakuweza kulitilia maanani, kwani walikuwa na haraka ya kwenda kutazama nyumba ya nani ilikuwa inaungua. Mwenyekiti alipokuta nyumba yake ipo salama alifurahi sana, lakini pia hakusita kutoa pole kwa jirani yake aliyechomewa nyumba. Na wakati huo huo mzee Buruguza naye alionekana kuinamisha uso wake chini akitafakari jambo fulani. Lakini punde si punde mzee huyo alitoka kwenye dimbwi la tafakari baada ya kuguswa bega na mwenyekiti. Baruguza aligeuka akakutana uso kwa uso na mwenyekiti. "Kulikoni mwenzetu? Naona umetukimbia kimaajabu," alisema mwenyekiti akimwambia mzee Baruguza kwa sauti ya unyonge huku akiendelea kutazama ule moto unaoranda kwenye nyumba. Alisema, "Hii ni kawaida yangu mzee mwenzangu. Naona hakuna muda wa kupoteza. Kesho naomba uitishe mkutano wa kijiji ili nimuombe mbaya wenu, kwa sababu ule wasaa umewadia," alisema mzee Baruguza. Kesho yake palipopambazuka, mbiu ya kijiji iliita na taarifa zikagonga masikioni mwa wanakijiji ya kwamba kutakuwa na mkutano wa kijiji siku hiyo, hivyo haitakiwi na kijiji yoyote akose kuhudhuria. Mbiu hiyo alisikia kijana Zabron akiwa kitandani mwake, akajiuliza, wana mkakati gani mbweha hawa? Ni lazima na mimi nihudhurie ili nijue wana mkakati gani. Nadhani yule mgeni atakayekuja na jambo sio bure, akasisitiza huku akisimama kutoka kwenye kitanda chake. Alichukua bukta yake iliyokuwa imekata miguu kwa kuzidiana, kisha akaelekea mahala yalipo makaburi ya wazazi wake kwa niaba ya kusafisha kabla ya muda wa mkutano haujawadia. Na pindi alipokuwa akifanya kitendo hicho, upande wa pili kijiji kilionekana kuzizima majonzi. Wanakijiji walikuwa wakisikitika kuwapoteza wanakijiji wenzao waliokufa usiku wa jana kwa ajali ya moto. Hali hiyo ikawafanya kuwa na shauku ya kila mmoja kufika mkutanoni. Mazishi yakafanyika mapema sana ili watu wawahi, na haikuwepo haja tena kukaa msibani mpaka jioni, kwani hali iliyokuwepo sasa ilitisha kila familia na haikuwa na amani na nyumbani kwake. Wazee kwa vijana wote walianza kuogopa. Hivyo siku hiyo waliposikia mbiu wakaamini kuwa huenda mbiu hiyo ikawa na jambo la heri katika kijiji chao. Na hatimaye ule wasaa uliwadia sasa. Watu walianza kukusanyika mkutanoni. Kwa muda wa nusu saa na kijiji karibu wote walikuwa wameshafika, ingawa si wote, kwani kuna baadhi walikuwa bado wanajiandaa kuanza na safari, ili hali wengine tayari walikuwa wameanza. Vile vile upande mwingine Zabron naye alianza safari ya kujiongea kwenye mkutano huo, nia na madhumuni ya kutaka kusikiliza mikakati gani inayoendelea kijijini hapo. Na wakati Zabron alipokuwa akitembea njiani, mbele yake akaona kamba. Akilini mwake likamjia wazo ambalo limpeleka kujipapasa katika mifuko yake ya bukta. Alikuta kibiriti. Aliachia tabasamu baada ya kujihakikishia kwamba kibiriti anacho. Hivyo basi upesi akachukua kamba hiyo na akaenda nayo mpaka kwenye nyumba ya mzee Ngurumo. Alipofika hapo, alitazama kulia na kushoto kuangalia usalama wake, akagundua hakuna mtu yoyote mara hapo. Pasipo kupoteza muda akaifunga kamba hiyo kwenye fito ya nyumba hiyo, kisha akailaza hatua mbili za mtu mzima kutoka mara ilipo nyumba. Kwa mara nyingine tena akarudia kutazama kila upande. Alitazama kulia na kushoto, pia nyuma yake akaona hakuna mtu. Haraka sana akachukua nyasi kavu akasambaza kidogo juu ya kamba ile, alafu akafyatua njiti, nayo ikaripua moto.
Muda huo huo akaishusha kwenye zile nyasi ambazo nazo zikanasa na kutambaa polepole kwenye ile kamba ya kitambaa. Kamba ambayo ilikuwa ni pana na ndefu kiasi chake. Mchezo umekwisha, mpaka kijiji kiwe jangwa. Samaki mmoja akioza wote wanatupwa, alijisemea ndani ya nafsi yake, kisha akaondoka kuelekea kwenye mkutano. Upande wa pili, mtaalamu mzee Buruguza alionekana kutoka ndani ya nyumba ya mwenyekiti, huku mkononi akiwa na jungu ambalo lilikuwa na makorokoro mengi ndani yake. Wanakijiji walitulia kimya mpaka mzee huyo anafika kwenye umati. Alipofika alisimama akataka kusema jambo, lakini kabla hajasema akamuona Zabroni naye akisogea kwenye mkutano. Hapo alimkazia macho, lakini mwishowe akajifanya kupotezea ili mtukutu Zabroni asijishuku. Alifika mkutanoni, aliungana na wenzake akatulia chini akisubiri kujua kipi kinachotarajia kutokea. Muda huo Buruguza akamnongoneza mwenyekiti akamwambia, "Nenda kanichukulie nyayo za yule kijana." Kijana yupi? Alihoji mwenyekiti huku akiwa makini kumsikiliza mtaalamu Baruguza. Kijana yule tulipishana naye juzi wakati tulipokuja kunipokea. Mwenyekiti alivuta kumbukumbu kwa muda na sekunde kadhaa, mwishowe akakumbuka kuwa mtu mwenyewe ni Zabroni, mtoto wa mzee Mwanarindi aka Ndalo. Sawa, nitazijuaje hizo nyayo zake? Kwa mara nyingine tena aliuliza mwenyekiti. Mzee Baruguza alikaa kimya kidogo huku akichukua kipande cha kitambaa ambacho kilionekana cheusi, kisha akamkabidhi mwenyekiti, alafu akamwambia, kavaa saganyoka, hivyo ni rahisi sana kuzigundua. Hivyo nenda haraka, chukua mchanga kidogo mara alipokanyaga, kisha niletee hapa nimalize kazi. Mwenyekiti akiwa na wasiwasi kwa kijana Zabroni alifanya kama alivyoambiwa na kisha haraka sana akarudi. Wakati huo mzee Fungafunga akiwa ni kama mmoja wa baraza la wazee kwenye mkutano huo, yeye alikuwa akiwaongelesha wanakijiji hao waliohudhuria katika mkutano, huku mzee Baruguza akiendelea kufanya yake. Mara baada ya kumaliza ndipo akasema, habari zenu wanakijiji, jina langu naitwa Baruguza, nadhani wapo wanaonifahamu na wasionifahamu pia. Nimekuja hapa kutokomeza ili janga linaloendelea kutokea hapa katika kijiji chenu. Haya mauaji ya kinyama yanasikitisha, lakini leo ndo siku kuu ambayo mtu huyu mshenzi na mjinga atagundulika tu. Aliongea kwa kujiamini kabisa Baruguza, kisha akameza mate mara mbili mfululizo, kisha akaendelea kusema, rafiki yako ndio huyo huyo adui yako. Kwa maana hiyo basi kikuracho kinguoni mwako. Mtu anayefanya vitendo hivi wala hatoki nje ya kijiji hiki ila mpo naye humu humu. Kwa maana hiyo basi leo hii lazima agundulike huyo mtu anayeua watu wasiokuwa na hatia, na kisha akishabainika ndipo kijiji kitapoamua huyo mtu afanye kitu gani. Je, mpo tayari? Sauti za watu wa kijiji zilipaza na kusema, tupo tayari. Lakini wakati wanakijiji hao wanapopaza sauti za kutaka kumfahamu kirusi wa kijiji hicho anayechoma nyumba kila uchwao, mara ghafla ule moto uliokuwa ukitambaa kwenye nyumba hatimaye ulifika kwenye nyumba ya mzee Ngurumo. Ikaanza kuteketea ikiwa mchomaji yupo hapo hapo kwenye mkutano, na wakati huo mzee Buruguza akitaraji kumuumbua mchomaji yule. Nyumba ya mzee Ngurumo ikaanza kuteketea ikiwa mchomaji yupo hapo hapo kwenye mkutano, na wakati huo mzee Baruguza akitaraji kumuumbua mchomaji huyo mbele ya wanakijiji. Mambo yamekuwa si mambo. Je, unaendelea kufurahia simulizi hii? Acha komenti yako hapo, unasemaje juu ya mchezo huu aliyoucheza bwana Zabroni aka mtoto mtukutu mtoto mtundu? Tunaendelea na simulizi yetu hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Weka komenti yako, gonga like kabisa, alafu niendelee kukujuza nini ambacho kiliendelea. Na mwisho kabisa usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki simulizi nzuri, Penzi la Mfungwa. Hatujamjua mfungwa ni nani, lakini tutamjua tu. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya tatu, Penzi la Mfungwa. Moto ule uliokuwa unawaka kwenye nyumba ya mzee Ngurumo uliwasitua sana wanakijiji. Pia hata mzee Baruguza naye alionyesha kusituka, ingawa sio rahisi kutambua endapo kama ukimtazama usoni kwa pupa. Ngurumo alitaharuki baada ya kuona nyumba yake inaungua. Alipaza mayowe huku aking'atuka kutoka eneo hilo alilokuwa amekaa, akitaka kwenda walau kuokoa baadhi ya vitu vilivyokuwemo ndani. Lakini kabla hajaondoka, mwenyekiti alimshika mkono na akamvuta karibu yake, kisha akasema, hata ukiondoka hutaweza kuona kitu chochote mzee mwenzangu, Kwa hiyo nakusihi hebu punguza jazba ili leo tutamgundua kirusi wa kijiji hiki, alisema mwenyekiti akimwambia mzee Nguruma ambaye muda huo alikuwa akilia kilio cha mtu mzima. Mke wake alisimama akilia machozi mithili ya mke aliyefiwa na mumewe. Mwanamke huyo alimkumbatia mumewe huku akiangua kilio. Kitendo hicho kilitia simanzi mkutanoni hapo, na baadhi ya wakina mama na wakina baba wenye hekima walijaribu kuwatuliza wazee hao. Nao kila mmoja alitulia kwa muda wake, ingawa mioyoni mwao walikuwa wamefura kwa hasira zisizo na mfano. Utulivu ulipotawala, mzee Baruguza akaanza kufanya mambo yake akiwa na nia ya kumweka hadharani kirusi huyo wa kijiji. Kwenye mti mnene kiasi alibandika kitambaa cheupe huku akiimba nyimbo zake za asili. Alipomaliza aliwaambia wanakijiji wawe makini kukitazama kitambaa hicho. Umakini na utulivu ukaongezeka kwa wanakijiji hao, ili hali kijana Zabron naye alikuwa hajui chochote, ila aliamini kuwa huyo mzee hawezi kitu chochote juu yake. Na wakati akijiaminisha ndani ya nafsi yake, ghafla kwenye kile kitambaa cheupe alionekana Zabron akiwa anafanya kile kitendo kwenye nyumba ya mzee Ngurumo. Wanakijiji walitaharuki na kila mmoja alionekana kushangaa, ili hali Zabron naye alijikuta akishangaa na kujiuliza maswali mengi kichwani mwake juu ya kile kilichokuwa kiendelea kwenye kile kitambaa cheupe. Aliingiwa na hofu pasipo kuchelewa, alisimama akaanza kunuia maneno yake ili apate kupotea maeneo hayo, lakini kabla hajatamka chochote kundi la wanakijiji wakaanza kumvagana kisha kumpiga. Zabron alichezea kipigo cha mbwa mwizi, ila baadaye kidogo alifanikiwa kupotea katikati ya umati wa watu. Ajabu, aliwaachia nguo zake tu. Kitendo hicho kiliwashtua na kijiji. Hapo sasa kila mmoja akajawa na hofu, huku maswali yaliyokosa majibu yakitawala akilini mwao. Ni kitendo ambacho kilimshangaza sana mzee Buruguza. Alijiuliza uwezo gani alionao kijana huyo, na baada ya kumaliza shughuli hiyo aliona hakuna haja ya kuendelea kukaa kijijini hapo, kwani kwa maono yake aliona kuwa hatoweza kufua dafu kumkabili Zabron. Ili kulinda uhai wake aliamua kufunga safari usiku wa manane kurudi kijijini kwao. Nayapenda maisha yangu, alijisemea mzee Baruguza ndani ya nafsi yake, huku akiandaa vilago vyake, na hatimaye kila kitu kilikaa sawa. Na sasa alianza safari, na wakati anatoka nyumbani hapo kwa mwenyekiti alipokuwa amefikia, punde si punde Zabron alitua maeneo hayo akiwa na lengo moja tu ambalo ni kutekeleza ahadi yake aliyojiwekea. Pasipo kupoteza muda, Zabron alichukua kamba yake akaitambalika kisha akaichoma moto. Ule moto uliendelea kutembea kwenye kamba ile kwa kasi ya ajabu, ila kabla haujanasa kwenye nyasi za nyumba zilisikia kelele za mbwa wakibweka kwa nguvu kiasi kwamba mkewe mwenyekiti ilimfanya aamke na kisha kumwamsha mmewe ili atoke nje akatazame ni nini kinachoendelea huko. Kumbe wakati Zabron anaondoka nyumbani hapo kwa mwenyekiti alijibadilisha akiwa katika umbo la kutisha na aliliacha harufu mbaya ambayo iliwafanya mbwa kubweka kuashiria nje kuna kitu cha hatari. Mwenyekiti alimsikiliza mkewe na haraka sana akatoka nje huku akizunguka nyuma ya nyumba na akakutana na moto tayari umeshashika nyumba. Moto, moto, moto jamani, moto, alalamika mwenyekiti usiku ule wa manane. Mkewe akiwa ndani akashtuka. Alipotaka kukimbia akajikuta akizima kibatari kilichokuwa kinawaka. Hapo sasa alikosa mlango wa kutokea, kwa maana ndani palikuwa na giza nene. Upande wa pili napo mwenyekiti alikuwa kihaha japo kuzima moto kwa mchanga, lakini alipoona moto unazidi kukolea alirudi hima upande ule wa mlango ili amwamshe mzee Buruguza pia amtoe mke wake ndani. Lakini kabla hajafanya jambo lolote, moto ukafunika nyumba nzima, kwani muda ule kulikuwa na upepo mkali uliofanya moto kutambaa kwa kasi ya ajabu. Mwenyekiti alijikuta anashindwa afanye nini. Alibaki amesimama huku mikono akiwa kaiweka kichwani, pia akilia kilio cha mtu mzima, akihitaji jina la mkewe aliyepoteza maisha kwa ajali hiyo ya moto. Na baada ya lisali moja, mwenyekiti mmoja alijitokeza kwa mwenyekiti kuja kushuhudia kitu gani kimetokea. Walimkuta mwenyekiti wao akiwa mnyonge asijue cha kuambia. Hakika walichoka sana na kila mmoja aliona hakuna haja ya kuendelea kuishi katika hicho kijiji cha mauaji ya kinyama, na hivyo baadhi za familia zilianza kufanya mikakati ya kukimbia kijiji hicho. Alfajiri na mapema mbiu ililia kwa mara nyingine. Mbiu hiyo ilitangaza maafa yaliyotokea kwa mwenyekiti, huku mtoa taarifa aliwajuza wanakijiji kwa mwenyekiti kafiwa na mkewe usiku wa jana.
Alienda mbali zaidi kusema si mkewe tu bali mzee Baraguza pia. Hapo wanakijiji walizidi kuchanganyikiwa kwa taarifa ile. Sio bure. Huyu mtu atakuwa ana kisasi na kijiji hiki, alisema mzee mmoja mlemavu akiwa ndani ya nyumba yake ya matete asubuhi hiyo baada ya kusikia hiyo taarifa. Na wakati mpiga mbio anaendelea kutangaza taarifa hapo kijijini, mara ghafla akafika eneo lile walilofanyia mkutano siku iliyopita. Punde alishtuka mpiga mbio huyo mara baada ya kuona damu chini ya mti huo ambao walitumia kumuona mtukutu Zabron akichoma nyumba ya mzee Ngurumo. Mpiga mbio akajiuliza, damu hii kakamatwa nguruwe pori ama? Akiwa na wasiwasi alijiuliza swali hilo. Tone la damu likamdondokea kutoka juu ya mti huo. Aliinua uso wake kutazama juu, akauona mwili wa mzee Baruguza ukiwa umening'inia huku damu zikimvuja kwenye shingo. Alichinjwa kikatili mtaalamu Baruguza. Mpiga mbiu alishtuka na mwili ulimsisimuka huku akitetemeka kwa hofu. Muda huo huo ilisikika sauti ikijirudia mara mbili mbili. Ilikuwa ni sauti ya Zabroni, sauti yake iliyosema Zabron, Zabron. Sauti hiyo ilimaliza kwa kicheko kizito. Yes, rege unaicheza kama singeri. Acha kuleta mchezo wewe. Fanya hivi. Unamchukuliaje Zabroni wa sasa? Hakikisha unadondosha komenti yako hapo. Kama wewe ungelikuwa ni mwanakijiji katika kijiji hiki, ungechukua maamuzi gani ili hali hata mtaalamu anayetegemewa kashachinjwa kikatili? Na bila shaka mimi nahisi aliuawa na yule mnyama wa kutisha aliyebadilika kutoka nyumbani kwa mwenyekiti, na pengine aliweza kuhisi kwamba mzee mtaalamu ameshaondoka mara pale, na hivyo akabadilika na kuwa kiumbe cha kutisha na akaenda kumlalua. Ni maneno yangu tu hayo jamani, sijui kilichoendelea, ila tunaendelea na simulizi hii. Hakikisha mwisho kabisa unashare simulizi hii kwa ndugu jamaa na marafiki wapate kufurahia kama wewe ulivyofurahia. Usipite bila kulike, hakikisha umesha like wakati unaendelea kusikiliza. Dondosha comment yako, nasi tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Penzi la Mfungwa. Mpiga mbiu aliposikia sauti hiyo alitimua mbio huku akipiga kelele. Watu waliokuwa wanaishi jirani na eneo hilo walikurupuka na kutoka nje ili kushuhudia nini hasa kilichomkuta mpiga mbiu huyo. Walipigwa na butwaa baada ya kuona mwili ukining'inia juu ya mti ule huku damu zikivuja kwenye shingo. Na walipomtazama vizuri waligundua kuwa mtu yule alikuwa ndio yule mtaalamu aliyekuwa anaitwa Mzee Buruguza. Walichoka sana, pumzi walizishusha, hofu nayo ikaendelea kutanda mioyoni mwao, ili hali upande wa pili mpiga mbiu wa kijiji akiwa anaendelea kukimbia kuelekea kwa mwenyekiti. Na alipofika akasema, mwenyekiti, kama kijiji kuchafuka basi kijiji tayari kimechafuka haswa. Una habari kama mzee Baraguza kanyongwa kwenye mti ule tulipokuwa tunafanyia mkutano? Alisema mpiga mbiu huku akihema mithili ya faru aliyekuwa akikimbizwa na mtu wa bunduki ili asimzuru. Mwenyekiti pamoja na watu wengine ambao tayari walikuwa wamefika nyumbani hapo, kila mmoja alipigwa na butwaa aina yake. Bila kupoteza muda walinyanyuka wakaenda kushuhudia. Upande mwingine, asubuhi hiyo na mapema, Mama Tina ambaye ndio mke wa mzee Fungafunga alimuita binti yake ili aseme naye jambo fulani kabla hajaelekea msibani. Tina mwanangu. Abe mama. Tina aliitika huku akijikusanya vizuri kutoka kitandani ili aweze kumsikiliza mama yake. Mama Tina aliongeza kusema, umeamkaje? Nimeamka salama. Shikamoo. Marahaba. Tina, leo mimi nataka kusema na wewe. Nakumbuka kwa leo kuniambia una mchumba hapa kijijini. Na mchumba mwenyewe yule kijana mtukutu, si ndio? Hivi Tina, uzuri wako huo unaweza kuolewa na kijana yule ambaye hana hata chembe ya huruma? Tazama mauaji anayofanya kuchoma nyumba za watu, wakubwa kwa wadogo wanakufa. Kiukweli mimi kama mama yako sitaki yule kijana awe mkwe wangu, aliongea Mama Tina. Wakati huo Tina alikuwa amejinamia. Tina alikaa kimya, ila mwisho akajibu, sawa mama, nimekuelewa, lakini tatizo sio mimi bali ni moyo. Moyo wangu umempenda Zabroni mama, nitafanyaje mimi? Jibu la Tina halikumfurahisha mama yake, na ghafla akakunja uso kisha akamuuliza kwa sauti ya ukali, kati ya mimi na Zabroni nani aliye bora? Kabla Tina hajamjibu mama yake, Ghafla mlango uligongwa kisha ikasikika sauti ya mzee Fungafunga akisema, Mama Tina na mwanao, hebu njooni hapa mara moja. Tina akavaa nguo haraka haraka na akatii wito. Jamani, mna habari lakini mzee Baruguza kauawa? We, unasema kweli? Mama Tina pamoja na binti yake walishtuka kusikia taarifa hiyo, na punde si punde akamtazama mwanae kisha akamwambia, unaona? Haya, niambie sasa. Sisi wazee wako tutaweza kuwa na mkwe muuaji kama yule? Lo, yule sio kwamba ameingiliwa na shetani. Zabroni ni shetani. Tina, Tina, Tina. Yaani nikikufuma upo na yule mtu. Hiyo pua kama kinu nitaingoa mpumbavu. Toka mbele yangu. Mwana Isaya mkubwa wewe. Alidakia mzee Fungafunga. Aliongea kwa sauti kali juu ya suala la binti yake kuwa na mahusiano na kijana Zabroni. Haraka sana Tina akarudi chumbani kwake huku akilia. Aliona wazazi wake wamemkosesha amani ya moyo wake, maana kupenda sio mchezo. Wakati hayo yanajili nyumbani kwa mzee Fungafunga, kwingineko vijana wa kijiji wenye hasira kali walishika silaha mbalimbali kisha wakaelekea nyumbani anapoishi Zabroni kwa dhumuni la kumuua kabisa. Ukweli vijana hao walijitoa muhanga, kwani ni rahisi sana mwanamke kuruka tikitaka kuliko kumuua mtukutu Zabroni. Ila walipofika hawakumkuta. Zaidi walichoma nyumba huku wakijizatiti kwamba lazima na wao walipe kisasi, kwani wamechoka kuwa wanyonge. Jioni Zabroni aliporudi kutoka shambani alistaajabu kuona nyumba yake ikiwa imeteketezwa na moto. Hapo sasa hasira zikampanda zaidi ya awali. Baadhi ya wanakijiji walipogundua kwamba Zabroni amechomewa nyumba, haraka sana walihama kijiji, kwani waliamini kijana huyo hatomuacha mtu salama abadani. Na kweli wasiokuwa na pakwenda waliomba Mungu tu ili kijana huyo asifanye kitu chochote kibaya. Ukweli kijiweni sasa pakawa pakaliki. Watu waliogopa kulala majumbani mwao walilala nje kama mateja wa Kariakoo. Yote hayo ni kuogopa kufia ndani na familia zao. Ukweli Zabroni alitishia maisha ya watu. Yote hayo akiyafanya ikiwa ni kama kulipa kisasi juu ya kifo cha wazazi wake waliokufa kwa pamoja wakiuliwa na mzee Fungafunga aliyechoma nyumba, huku msibani napo wakijitokeza na kijiwa chache sana. Wengi hawakujitokeza kwa madai ya kwamba wazazi wake hawana utu wala ushirikiano na kijiji wenzake. Uzushi huo ulitokea baada ya mmoja wanakijiji kunyimwa kibarua cha kulima na mzee Ndalo, baba yake Zabroni. Kwani marehemu mzee Ndalo alikuwa na mashamba mengi, ila alikuwa nadra kutoa vibarua vya kulima kwa mkono. Aliingiza trekta, lakini baada ya mkewe kuugua ugonjwa wa kupooza alijikuta akifilisika kila leo. Alihangaika huku na kule kutafuta tiba. Mwishowe aliishiwa kabisa, na ndipo alibidi akope pesa ambayo mwishowe ilimgharimu. Siku moja aliguna Zabroni. Ilikuwa ni yapata usiku wa saa 2, na muda huo akiwa katika matembezi yake kwa kitafuta nyumba ya kuchoma siku hiyo. Ghafla alisikia mbwa mmoja akijinasibu kwa mkewe kwamba yeye ndio shujaa aliyefyatua njiti ya kibiriti kuunguza nyumba ya Zabroni. Huwezi amini mke wangu. Karibia wote waliogopa, ile nikasema nipeni kibiriti hapa. Wakanikabidhi nami upesi kutaka kupepeza macho. Nikakiwasha. Aliongeza kusema maneno hayo tena kwa mbwembwe zote mbele ya mkewe. Lakini wewe jiangalie sije kawa baraa bwana, alijibu mke wa jamaa huyo. Jamaa alijitumua halafu kaongeza, hakuna baraa hapa mke wangu, ila naomba kesho uende kwa shangazi. Nilishaandaa kila kitu, utaishi huko, utajifungua salama kabisa bila hofu yoyote. Aha, sawa, ila naomba Mungu nizae mtoto wa kike, sitaki nizae wa kiume asije akawa kama ili jitu linalouaua watu hapa hovyo kijijini, alisema mke wa jamaa huyo. Jamaa naye alicheka kidogo kisha akajibu, haya bwana, kwa hiyo kesho asubuhi na mapema uanze safari. Mimi nitakuja jioni kwa sababu kuna shamba moja nitaenda kuliuza ili tupate fedha za kutumia siku mbili tatu hizi. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Walipokwisha kusema hayo, mke na mume wakarudi ndani kulala, wasijue kuwa ni kosa kubwa walilolifanya. Hawakujua kwamba Zabroni yote waliongea alikuwa akiyasikia, na punde si punde alikatiza eneo hilo huku moyoni akijisemea, naam, ukila tambua ipo siku yoyote ile na wewe utaliwa. Ngoja nitakukomesha. Aliposema hayo, ajabu macho yake yakawaka na kuwa kama macho ya simba. Kisha alipotea, ikasalia sauti ya mtoto mchanga ikilia ambayo nayo haikudumu ikatoweka.
Usiku huo hakuchoma nyumba hata moja. Waliolala ndani walifurahi sana kusikia jogoo anawika, kwani waliamini tayari pamekucha salama. Alfajiri hiyo mapema, mke wa yule jamaa aliyekuwa akijinadi kwa mkewe juu ya kuchoma nyumba ya Zabron alianza safari polepole ya kwenda kijiji cha jirani kama walivyopanga jana yake na mumewe, ikiwa njia ya kuyakimbia maafa yanayoendelea kijijini hapo. Akiwa njiani kwenye giza lililochanganyikana na ukungu kwa mbali, mwanamke huyo mwenye ujauzito alipiga hatua polepole huku akihofia kukutana njiani na mtukutu Zabron. Kati ya kijiji hicho ambacho Zabron anafanya mabalaa na kijiji jirani palikuwa na msitu mkubwa, ila sio sana. Huo msitu kwa mwendo wa mguu inakubidi utembee saa 1 na dakika 15 kumaliza msitu huo wenye miti mirefu na mifupi. Uoto wa asili nao ukiunakshi vyema. Mwanamke huyo alijawa na hofu na alikazana ukimoyomoyo akimuomba Mungu afike salama. Lakini wakati anatembea, ghafla mbele yake alimuona mtu. Ni baada ya kuondoka ukungu ule uliokuwa umetanda. Mwanamke huyo alifurahi, akakazana zaidi ili kumfikia huyo mtu aliyeonekana amebeba kifurushi kidogo mgongoni. Mtu huyo alionekana ni mzee wa makamo. Ndani ya nafsi yake akaamini kuwa ndio wale wanaokimbia kijiji kile. Upesi akaongeza mwendo ili wawe sambamba katika safari hiyo isiyokuwa na matumaini. Na alipomfikia akamsalimia kisha akasema, afadhali hapa naweza kuwa na amani. Amani gani tena mwanangu? Akahoji mzee huyo wakiendelea kutembea. Hujui kama kuna muuaji anatikisa kijijini? Mzee huyo alikaa kimya kidogo kisha akaongeza kusema, nasikia hivyo ila sijawahi kumuona katika macho yangu. We vipi? Ukimwona utamjua kweli? Ndiyo, kwa nini simjue? Yaani ni kijana mdogo sana huwezi amini, lakini mambo yake ni makubwa mno, alijibu. Du, ila nasikia analipiza kisasi. Sasa sijui ni kweli, na hata hivyo jana nimepata habari ya kwamba amechomewa nyumba. Ni kweli? Ni kweli. Waliochoma kweli ningewajua, basi ningewapa mzizi wa kumtia hatiani yule kijana. Maana nasikia anatumia dawa ndio maana hakamatiki, alisema mzee huyo. Yule mwanamke aliposikia maneno hayo alihamaki kisha akasema, kweli? Basi nadhani ningekuwa nipo na mume wangu ningempatia ili amkomeshe. Naye jana alishiriki. Tena yeye ndo aliyefyatua njiti kuichoma nyumba yake. Lakini bahati mbaya amemwacha kijijini, kuna mambo yake anayoweka sawa. Mzee huyo aliposikia maneno hayo akasimama kisha akasema, basi mimi ndo muhanga. Naitwa Zabron. Zabron. Sauti ikajirudia mara mbili mbili na ghafla akabadilika akageuka na kuwa Zabron mwenyewe mtukutu kutoka kwenye hali yake ya uzee na kuwa katika hali yake halisia. Yule mwanamke alishtuka akaanza kupiga mayowe akiomba msaada, lakini Zabron hakujali kelele hizo. Macho yake yalibadilika yakawa kama macho ya nyoka, na upesi akachomoa kisu kisha akampiga ngumi nzito mwanamke yule, naye hakuteleka zaidi, alianguka chini. Akashuka naye akamtumbua tumbo mwanamke yule mjamzito, akavitoa vijusi mapacha viwili ndani ya tumbo la mwanamke huyo, kisha akavitumbua staili ya mishikaki, akavining'iniza juu kwenye mti ambao kila mpita njia akipita lazima avione vijusi hivyo, ambavyo ndio kwanza vilikuwa vikikaribia kuwa katika hali ya kuitwa mtoto. Zabron baada ya kufanya kitendo hicho cha kutisha akapotea kwa kishindo kikubwa ambacho kilipelekea nyasi mbichi kukauka kau kau. Hatari sana Dadek. Zabron kazini mpaka wataje kilichouma. Angekuwa Dr. Shika hapa au mzee wa 900 itapendeza, angekwambia tutaonyeshana makali tu. Sasa hapa Zabron anaendelea kuonyesha makali. Mdau, usiache kulike, hakikisha umelike, lakini pia usiache kudondosha comment yako, sababu comment yako ndio itakayofanya story ije kwa kasi zaidi, na kadri inavyozidi kupata views nyingi ndivyo inavyozidi kuja kwa kasi zaidi. Lakini pia share, like, kama hujasubscribe fanya hivyo. Mimi ni Director Owen, heshima kwa Alex wa Milazo, na unaweza ukaipata simulizi kwa haraka kwa kumcheki Alex wa Milazo kupitia nambari yake 0689 092 982, au tucheke Simulizi Mix WhatsApp kwa kupitia nambari yetu 0677 062 012.
Mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane sehemu ijayo kujua nini hatima ya Songombingo analoendelea kuliamsha kijana Zabroni ndani ya kijiji hiki na hata nje ya kijiji hiki, kwa wabaya wote na samaki wote waliooza.